Uchafu wake anayotaka kufanya na ni mtumishi, kwanza amejichanganya. Hiki kiwanja tulichokaa, ndio maana nilisema tuweke matundubari. Unajua ni cha mwananchi wa kijiji cha Magoto. Nani ajui? Tumepambana mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata ya Nyakonga kushirikiana na kamati ya siasa chini ya mwenyekiti wa kamati ya siasa. Tumechukua eneo la chama, tumembadilishia huyu mwananchi kutupisha hapa kwa ajili ya kupanua kituo chetu na mradi. Hicho ni cha kwanza ambacho kwenye uongozi wangu nikiwa kama diwani nimefanya kitu kikubwa sana. Hizo hela zimetoka mapato ya ndani milioni 100. Milioni 130 ile ya ukarabati wa maabara ni ambayo mimi nimetoa kama mimi diwani kutetea kituo cha afya cha Nyakonga ambacho kinatumiwa na kata ya Nyarero, kata ya Mbogi, kata ya Ganyange na kata ya Nyakonga. Mimi ndio nimepambana, tumepata hizo hela. Na kwa usimamizi wangu ambao ufuatiliaji wangu ambao wanafanya miradi, hakuna mradi ambao hautakamilika kwa kata ya Nyakonga. Hata huu mradi usipokamilika, dokta atajua na ukamilisheje, kwa sababu yeye ndio ana timu yake ya manunuzi, ndiye ana timu yake ya mapokezi ya vifaa, na wamesimama, umeona. Mimi nitakuja hapa hata kama ni hatua watachukuliwa. Kwa nini mradi haujakamilika? Hiyo nyumba inatakiwa ikamilike, na ndio tarehe 13 mwezi wa 3 huu, na dokta inatakiwa atuambie kwa nini tarehe 13 ni kesho kutwa haijapigwa mpaka bati na haijawekewa vitu vingine. Kwa nini? Atatupa maelezo. Kia hakina hadhi ya kuwa kituo cha afya, hakina hadhi kulingana na eneo. Lakini Mungu amesaidia, tumepata eneo. Hata ukipiga ile eneo kuwepo vitongoji, hatufanyi mikutano. Ndio maana kazi inayofanyika halmashauri inaonekana hamna kazi inayofanyika, lakini halmashauri kuanzia 21 mpaka 23 imefanya kazi kubwa sana, na mnaiona watendaji wenye vitu wa vijiji, ingawa vitongoji wanarudi nyuma waioni, wanarudi nyuma wanajitoa fahamu kwamba haioni, lakini wanaiona. Unaenda kuomba wenyekiti wa kitongoji, kama una nia ya kurudi, unaenda kuongelea nini kwenye kitongoji chako? Lazima usemee. Unasemea kutoka kitongoji, unasemea kitongoji kitu kilichofanyika kijijini kwako mpaka kwenye kata yako. Hiyo ndio usemaji wa kiongozi kwa kuomba kwenye kura. Hivyo ndivyo vitu mnasemea. Kuna watu wanasema kwamba diwani hafanyi kazi. Ni wale watu ambao wameungana na watu wa taarifa. Kwa muda mfupi nimezibua barabara mbili ya kuunganisha kijiji cha Kebweye na Magoto, kuunganisha kijiji cha Magoto na Nyakonga, mnaiona. Na sasa hivi nimeleta fedha za kuunganisha kijiji cha Nyarero na Magoto. Fedha imeshaingia TARURA, utekelezaji wakati wote utaanza kufanyika, milioni 31. Barabara inalimwa kutoka Magoto Nyarero. Nimepata milioni 32 ya kujenga karabati huku nani wanapolia Nyamesanga, huku kuna kamto wanalia sana, ya barabara ya kutoka Nyakonga kwenda Kebwe milioni 32 imeshaingia TARURA, utekelezaji unataka kuanze. Kama diwani nimezibua barabara kwa miaka 3 hii, nimetenga hela za kuzibua barabara 4. Zilikuwa hazijawahi kutengwa miaka yote. Kituo cha afya ndicho hiki tunapambana nacho, na nahakikisha kwamba hiki kituo nikisha kimaliza kipata ambulance. Hata juzi wakati tunakabidhiwa ambulance jana, tumepata ambulance 4. Sasa hivi ambulance ya Nyamwaga itakuwa na patrol Nyamwaga, Hapa nani Magoto, Nyarero, Binage. Ambulance ya Nyamongo itapatro kule Nyarwana, kituo cha afya Kuiancha, Kerende na Nyangoto. Hiyo ya Nyamwagi itaenda mpaka Mriba. Kuanzia ukanda wa Nyansincha, hizo kata zote Nyansincha, huku Ganyange, Mbogi, Gwitirio, Pemba, Sirari, kule nani Regicheri, Mwema mpaka Susuni, tumewapa gari yao inakaa Sirari.
Wenzetu wa Njombe na Iringa na mikoa mingine wenye madarasa ya ziada kwenye sekondari, niwaombe mjenge madarasa mengi mpaka yawe ya ziada. Wanaanzisha na VETA kwenye shule za sekondari za serikali.
Na nyinyi watumishi nao pia huwa wakati mwingine nyie mnajua mheshimiwa amefanya mambo mengi, hata kwenda kituo cha polisi mheshimiwa ukusema mkono wako uko pale, ulikuwa umesahau. Mambo uliyoyafanya ni makubwa. Mimi nashangaa leo hii anajitokeza mtu mmoja kuja kumchafua mheshimiwa diwani. Anapoanza kumchafua yeye, ajue kwamba anakichafua Chama cha Mapinduzi. Na mimi ndo mwenezi wa chama kwenye kata hii. Mtu kama huyo ni saizi yangu, niachie.
Tukiwa na hati safi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala cha
Niombe watumishi wote, viongozi wote walioko hapa tuendelee kumwamini. Kwanza leo ametenda jambo jema la kuwaunganisha wote viongozi mlioko hapa, kamati ya siasa ya kata, watumishi, wenyeviti wa serikali, wenyeviti wa vitongoji, kamati ya mapokezi, mpaka hata na viongozi wetu wa serikali ambao ni wa ulinzi wa amani wako hapa. Naomba tushikamane wote, tuwe kitu kimoja, tuweze kuendelea kumwamini. Asanteni kwa kunisikiliza.